Una tabasamu nzuri kabisa. Haya.
Sina tabasamu, niache, sitaki.
Ah, dada.
Hiyo sio nzuri bana, hapana.
Haya.
Niache tu niende nyumbani.
Hivi. Hivi. Tayari. Bwana ndugu yetu, jina lako kwanza?
Naitwa Salum Machako.
Bwana Salum Machaku, leo mmepoteza bwana, shida ilikuwa wapi kwa timu yenu?
Ni mbinu tu leo tumeingia kwenye mfumo, ndio hivyo mpira football siku zote huwezi kuwa bora kila siku. Leo tumewasifu jamaa zetu wamepata matokeo. Tunashukuru Mungu, tunajiandaa mechi zingine, ila yote kwa yote Yanga bingwa.
Leo inaonekana kuumizwa sana na matokeo kiukweli.
Kwa sisi mashabiki na wapenzi, kama mimi nimetoka Morogoro.
Morogoro.
Nimeumizwa kweli na timu yangu imepoteza. Lakini ndio mpira, football maana yake ndio hivyo. Ushinde, ufungwe, hivyo usale. Leo nimepoteza.
Mmebakisha alama 5 dhidi yenu na Simba, alama 12 zimebaki. Vipi mnaona mna uwezo wa kutoa ubingwa ama hapa ndio utakuwa mwanzo wa mpepesuko?
Amna, leo tu imetokea bahati mbaya tumepoteza. Lakini ninavyojua tumefanya majaribio, tumekosa, wenzetu wamepata nafasi, wamezitumia. Leo walikuwa hapo bora sana kwenye kumaliziaji. Na hisi kama leo wangekuwa hapo vizuri. Kipindi cha kwanza walikuwa wanamaliza mechi zaidi ya goli 4, wamekosa goli 2, imekula pesi ile imechovu, imekosa. Hatukutengeneza nafasi kabisa. Kwa yote kwa yote Simba alikuwa bora. Lazima mheshimu mpinzani. Wachezaji wangu leo hawakwenda kwa kuheshimu wapinzani. Kisha kumuona golikipa yule mtoto pia na tukachagizwa si nani achezi. Yote kwa yote tumepoteza.
Sawa sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Haya.
Sasa hawa si mashabiki wa Yanga?
Eh.
Hebu twende. Ah, dada yetu huyu hapa anataka atie maneno.
Sina nguvu, niache.